Wawakilishi wa wazee kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani wamekutana jijini Dar es Salaam ili kujadiliana masuala mbalimbali yanayowakabili, lengo likiwa kuyatolea tamko kwa serikali ili yaweze kutatuliwa kwa ufasaha. Akisoma tamko mbele ya waandishi wa habari, mwenyekiti wa mtandao wa shirika wazee nchini Bwana Celestine Bulegi ameiomba serikali kutimiza wajibu wa kuwalinda na kuwatunza wazee ikiwemo kuwalipa pensheni. Ameiomba serikali kupanga mikakati ya kuwahudumia wazee wote wanaoanzia miaka 60 na kuendelea, ikiwemo pia kupanga bajeti ambayo inajumuisha pensheni ya jamii kwa wazee wote.
Tunahitaji kuwekewa mazingira bora yatakayotufanya tuishi katika utu, usawa na haki na kupata mahitaji ya msingi kutoka jamii na mamlaka za serikali.
Kule Zanzibar, kwa bahati nzuri, katika bajeti ya mwaka huu wameambiwa kuanzia mwezi wa Aprili mwakani wataanza kulipa pensheni jamii. Huku Tanzania bara wenzetu bado imefunikwa funikwa. Kwa hivyo swala la pensheni jamii ni haki kwa wazee wote, sio pensheni kwa wale tu waliokuwa wanafanya kazi ofisini na kadhalika.
Kuanzia sasa, serikali itakayoingia madarakani ihakikishe kwamba swala la huduma za afya kwa wazee linawekewa msimamo na kutengewa bajeti ya kutosha, dawa zipatikane na vyote vinavyohitajika kuhakikisha wazee wanapata huduma viwepo.
Mkurugenzi wa shirika la HelpAge Smart Daniel amesema wao kama shirika waliamua kuwasaidia wazee kwa kuwakusanya na kuwakutanisha pamoja ili waweze kujadiliana masuala ambayo wanafikiri yanahitajika kufanyika kazi na serikali.
Wetu au msingi ambao tulikuwa nao katika kuorganize mkutano huu ni kuhakikisha kwamba wazee wanapatiwa nafasi kukaa pamoja kutoka katika maeneo yao, kuhakikisha kwamba sasa wamekubaliana ni mambo gani ya msingi wayapeleke kwa viongozi ambao wanatarajiwa kuchaguliwa. Hii ndiyo jambo ambalo tulikuwa tunajaribu kulifanya.